Majina ninaitwa Dennis Wanjala ama macho ya serikali William Ruto kwa ground.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Mimi nataka kuambia hivi, na mimi nataka kuongea maneno ya rais, na mnajua hii Kenya tutaipata rais mzuri kama Rais William Samoei Ruto.
Hapo sawa.
Hii Kenya, for the first time we have got a president who is focused.
Kamera, angalia kamera.
Huyu rais ako focus mbaya sana. Na unajua hii shida ya moto huku, wale watu walipeana license. Si walikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga akiwa deputy president. Si hata nyinyi mnajua hivyo. Sasa hii shida ya moto hii ya gasi kulipuka, wenye waleta shida ni watu wawili na nyinyi mnawajua. Rais William Ruto alikuwa kwa msitu, alikuwa amemfukuza. Sasa mimi nataka kuambia namna hii. So far so good. William Ruto kama rais amechukua step. Step ya kwanza ni kuvuta wale watu ambao walipeana license. Uhuru Kenyatta angefanya hiyo? Angefanya. Baba angemspea massage kidogo, asema achana na hiyo kitu, hawa ni wanyonge waendelee. Si mnajua wale ni matajiri. Wewe unafikiria matajiri walikuwa wanajali masikini kweli? Na ndio unaona Rais William Ruto alalangi usiku na mchana anatafutia mahasla kazi. Ama mimi nasema uongo? Sasa mimi nataka kuambia namna hii wananchi, na wananchi mnisikize kwa umakini. Ninakwambia before tumalize hii miaka 9 imebaki, kila mtu hii Kenya atakuwa na kazi.
Amen.
Kila mtu atakuwa na kazi Kenya. I am promising you one thing. Sababu kwa nini mimi ninawaambia hivi? Sababu Rais William Ruto hivi leo hayuko, ameenda kutafutia mahasla job huko nje. Na mimi nawaambia mtapata kazi. So far hapa Embakasi East ya hakuna kazi ya nyumba, lakini rais tutakuja na yeye. Tunataka hapa Soweto, tunataka kutengeneza nyumba ya mahasla kama milioni 1 hivi. Sisi tunataka muishi maisha inayofaa. Wewe hapana ishi tu kwa nyumba ya mabati, ulizaliwa kwa mabati, mama yako akakulelea kwa mabati, eti mpaka saa rais amekataa hiyo. Na ndio naona rais akisema kuwa lazima tutengeneze nyumba hii mradi, mpaka Raila Odinga amekubali. Na niliwaambia Raila, tunawekanga tu masaji kidogo masaji, unaonanga vile unatupianga kuku ukitaka kuchinja. Pole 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 unaweka. Raila tulimtupia, si ndio yeye amekubali. Si amekubali. Raila amekubali. Na niliwaambia mapema, ni watu mnasupport watu wa kuzimia, wacheni hamsikii. Mimi nilikuwa huko. Lakini mimi nataka kuambia Wakenya, sisi kama wananchi lazima tushirikiane na rais aweze kuhakikisha ya kwamba
Ongea kwa baba vibaya.
Badilisha viatu ndio ujengewe nyumba.
maendeleo imeweza kukuja.
Order, order.
Na mimi mtanipigia kelele.
Kesho kuja na viatu mpya yenye Ruto amekununulia.
Ruto akununulie viatu.
Sio viatu moja kila siku na unaimba nyumba.
Mimi hata kama mnapiga kelele,
Na sweta ununuliwe na sabuni uoge.
Na ubadilishe viatu.
mimi
Huwezi vaa kiatu moja mwezi moja ati Ruto ajenge nyumba.
Wewe uoge kwanza, uoge kwanza.
sasa dakika sababu wananisumbua.
Sawa, wanda hapo. Lakini aenda aoge.
Sasa mimi nataka kuambia
Aongelee viatu yake pia, Mr. Speaker.
Oga meno.
muruke juu, muanguke chini, muende mkutane ya ODM mara 100 kwa siku.
Viatu amevaa 2 months. Tukununulie viatu.
Raila Amolo Odinga mambo yake iliisha.
Tukununulie viatu.
Kwenda huko kumbavu.
Mimi ninawaambia kwa ukweli, na mimi nimewaambia rais
Chinga wewe, Raila Amolo Odinga.
Mimi siku yenye utanunuliwa
anamaliza miaka 9.
Kwenda wewe.
viatu, siku utanunuliwa viatu,
Rais William Ruto
Nakuheshimu lakini hauna
hapo ndio
anamaliza miaka 10.
viatu.
nitajua.
Akimaliza 10
Wewe enda kunywa uje.
Sio viatu moja, moja kila siku, viatu moja kila siku, na unasema ujengewe.
Wewe enda huko. Kumbavu. Enda huko Raila ni wewe. Baba kumbavu wewe.
Anza na viatu ndio ujengewe.
Enda uoge, enda oga huko.
Wewe utawahi.
Kumbavu wewe. Enda oga hivyo hata uoshe pikipiki.
Order, order members. Na kitu nakaribisha president wa bunge la mwananchi Nakuru atuambie neno moja, alafu.